Siku ya furaha ni leo, wakati wa amani ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi. Utukufu wa Bwana unashuka. Weka mikono juu wote wote, kanisa nione na vigelegele. Hey, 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 hey. Weka mkono juu juu juu. Hey, hey. Siku ya furaha ni leo, wakati wa amani ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi. Utukufu wa Bwana unashuka. Utukufu, utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu milele milele. Utukufu tena, utukufu, utukufu apewe Bwana aliyepokea Pokea, pokea, asifiwe Bwana Yesu milele milele. Ah, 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 milele milele. Weka kitambaa juu, twende juu, twende juu, vigelegele. Weka juu, weka juu, weka juu, weka juu, weka juu, weka juu, weka juu. Luwe, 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 luwe Yesu, luwe, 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 luwe Yesu, luwe, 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 luwe Yesu, luwe, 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 luwe Yesu, luwe. Weka juu, weka juu, weka juu, vigelegele, vigelegele. Niona vigelegele na makofi kwa juu. Haleluya, sifa kwa Bwana.
Iko umuhimu mkubwa katika ujana. Tunaonyeshwa muhimu mkubwa katika maisha ya ujana. Kuna waziri aliyekuwa waziri wa Iceland anaitwa Mama Mary Wallace, alisema hakuna kitu chochote unachoweza kuwa nacho ukiwa mzee kinachoweza kulinganishwa na kuwa kijana na kutokuwa na kitu. Hivyo basi, hii inatambulisha kuonyesha maisha ya vijana kuwa na uthamani mkubwa katika maisha yake binafsi, ustawi wake, ustawi wa jamii na hata kanisa. Pia wazazi na walezi wana msaada mkubwa katika malezi ya vijana, kuwaandaa na kuwasaidia kutoka utotoni mwao kuleta mchango mzuri wa kijana Mkristo ambaye ataonyesha ule uthamani ambao Mungu ameweka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tukijikita zaidi kwenye somo letu ambalo tumesoma katika Mithali 21:5, mtunzi wetu wa Mithali anaonyesha watu wawili. Anaonyesha mtu mmoja mwenye bidii, anaonyesha mtu mwingine mwenye pupa. Kuna mtu mwenye bidii ambaye mawazo yake, mwisho wake na hatima yake yameonyesha kwamba anaelekea utajiri tu, lakini mtu mwenye pupa anaelekea uhitaji. Sasa tutazame watu hawa wawili kwa mtazamo wa sifa zao kadhaa. Mtu ambaye anakuwa na bidii, sifa yake ya kipekee aliyonayo, ana sifa ya uvumilivu. Uvumilivu na ustahimilivu katika mambo anayoyapanga na kuyatamani yafike katika malengo ya maisha yake. Kwa mfano, tunapotafakari juu ya kijana au mtoto anayepelekwa shuleni, Anatoka nyumbani kwao akianza darasa la kwanza hatajitambua sana, akifika darasa la tano ataanza kujitambua, anaanza kuonyesha bidii. Akionyesha bidii anaweza akafika hadi hatima yake, level ya mwisho ya kielimu, anaweza akafika hadi PhD, anafika juu zaidi. Ila akionyesha hana bidii, hana kujituma, ataishia njiani na mwisho wake atarudi nyumbani kwa huzuni kubwa. Kwa hiyo mtu kama huyu anakuwa na uvumilivu. Tunapokuwa darasani, sisi ambao tumekwisha kusoma, mtu mwenye pupa ni wale watu ambao ni vijana. Kuna vijana wengi sasa hivi wanatamani vitu vya haraka haraka, yani anatamani vitu vio kwa haraka haraka. Kwa mfano, vijana wengi waliotawaliwa sana na utandawazi kwa upande mbaya huwa wanatamani uchumi mzuri pasipo kufanya kazi kwa bidii. Mfano, mtu anaweza kajikita akiona maisha ni magumu, anaamua ajiunge na Freemason, na wakijiunga humo wanapata manufaa fulani. Wengine wanajikita katika kubeti. Vijana wengi tunaona huku mitaani kuna makorokoro. Wazee wachache wanaweza wasiyajue. Kuna ukipita mitaani kuna sehemu wanaingiza sijui ni 200, inazunguka inatoa hela. Kwa hiyo kijana anaona asiende shamba, asifanye nini, bora afanye mchezo kama huu ambao unapoteza hela na unapoteza muda. Hivyo basi inaharibu roho yake na inaharibu stability ya maisha yake. Asifiwe. Na hivi kulipoteza kundi la vijana na kuona vijana wengi wanaelekea katika matendo ya mwili, ikiwemo matendo ubakaji, uvutaji bangi, uasherati, ulawiti na mambo kama hayo yanaendelea katika dunia yetu. Tukijikita katika somo, anasema bidii ya kijana, mafanikio binafsi. Mtu akichezea ujana wake, uzeeni mwake atateseka, au tunasema amekwisha haribu utajiri wake wa mbeleni. Tukichukulia mfano, mtu msomi akiacha kusoma leo, kesho, kesho kutwa ameshaharibu ile nafasi na position yake kwa ajili ya kufaulu mtihani wake wa mwisho. Hivyo basi ni nafasi yenu wazazi kuwaandaa watoto wenu kutoka utotoni hadi ujanani, ili kijana huyu adhihirishe bidii ili kuleta mafanikio ya kwake, jamii na hata kanisa. Jambo la kwanza kwa wazazi kwa ajili ya kuwaandaa watoto wao ni kuwapa malezi bora ya kiakili, kimwili na kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kiakili ni pamoja na kuwataarifu vijana na kuwapa watoto mbinu mbalimbali za kufanya kazi, ikiwemo kazi za nyumbani, kuosha vyombo, kulima bustani, kwenda shambani, kazi ndogo ndogo, na kuwapa watoto elimu ya msingi, yani elimu ya awali mpaka juu atakapoweza kufika, kwa sababu ya bidii na msisitizo unaompa mtoto wako. Kimwili, mtoto anapotoka katika utoto kuingia ujanani huwa anabadilika katika kimaumbile na pia tamaa huwa zinaongezeka za mwili wake. Hivyo basi tunapaswa kuwahasa vijana juu ya vitu wanavyopitia na kuambia kwamba tunaweza kushinda miili yetu, kama Thesalonike 4 wa kwanza anavyoeleza, anasema tujue namna ya kuuweza mwili wetu. Tukisoma katika Thesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 4 anasema kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Kwa ni rai yetu kwa wazazi kuwafundisha watoto namna ya kuweza miili yao, na pia katika hali ya rohoni kuwafundisha kusoma na kuwakazia kwa msisitizo kusoma neno la Mungu na kufanya maombi. Hii inajenga sana roho zetu. Hata tutakapoachwa katika kanisa tutakuja kufanyika kuwa taifa zuri Na wafundishaji wazuri katika kanisa la Mungu. Kama mhubiri anavyosema, mkumbuke Bwana siku za ujana wako, mkumbuke Bwana Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, utawala haijaharibika miaka utakaposema mimi sina furaha kwa hiyo. Kwa ni jambo jema sana wazazi kuchukua muda kukaa na watoto wao, kukaa na vijana wao katika kuzungumza juu ya malengo walionayo na kuwafundisha tabia njema na kuwaasa juu ya tabia mbaya toka wakiwa utotoni, na hivyo itamsaidia kijana. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii kuyanena uketipo katika nyumba yako, utembeapo. Apende kuwafundisha watoto wake awapo mahali popote, awapo wamelala, awapo nyumbani, wapo njiani, apende kuwafundisha watoto wake na kuzungumza nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo basi, na wazazi wachukue nafasi kwa ajili ya kujua ndoto ya mtoto. Sio mzazi anaona matamanio yake ni mtoto kuwa daktari, anamlazimisha kijana wakati kijana anatamani kuwa mwanasheria. Kaeni nao, kaeni pamoja nasi, mjue kitu ambacho watoto wanalenga au walichonacho katika maisha yao na malengo yao na kuwasupport. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ya tatu ni wazazi kuwa vielelezo kwa mambo mema ili nasi tujifunze. Kuna wazazi wengine hawana nafasi nzuri na mchango mzuri katika familia zao. Tunaomba kwa nafasi hii, kama mtoto anakuona mzazi hausomi hata neno alafu unamsisitiza, yeye anaweza asichukulie kama ni jambo la umuhimu sana katika maisha yake. Hivyo basi, tunaombeni muwe vielelezo kwa ajili ya maisha ya vijana wenu kwa taifa la leo na la kesho. Wajibu wa vijana, wajibu wa kijana. Kama tulivyomuona Mama Mary Wallace ambaye ameonyesha umuhimu wa maisha ya kijana, akionyesha na kusisitiza mkazo juu ya uthamani alionao. Na hata neno la waraka tuliposikia amesema juu, amewaandikia nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu ya kumshinda yule muovu, na neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yenu. Kwa hiyo sifa yetu pia tuna nguvu na pia tunaweza kukaa na neno la Mungu mioyoni mwetu, linakaa kwa wingi, na hilo ndilo linatuongoza. Mahali pengine Zaburi anasema neno la Mungu limefanyika kuwa taa na mwanga. Na pia tumesoma Zaburi leo ya siku, anasema kijana aisafishe njia yake. Ni kwa kufanyaje? Kwa kulitii na kulifuata neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo jingine ni kuwa na uchaji, vijana kuwa na uchaji wa ibada na kuwa ili kumtukuza Mungu. Ukisoma Warumi 12:1 anasema, Warumi 12:1 anasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendezwa na ukamilifu. Kwa anaonyesha uchaji hapo, anasema kwamba tutoe miili yetu. Kwa vijana, ni ombi letu na ni muhimu sana kutoa miili yetu kufanyika kuwa dhabihu takatifu iliyo hai. Tunapokuwa ibadani, tunapokuwa katika imani mwa Bwana, tuwe wachaji wa ibada, tusiwe tunafanya vitu ambavyo ni vya ajabu kama kupiga story, kuchati. Ni vitu ambavyo vinahinda sana vijana na utandawazi. Hivyo basi tunaomba na Mungu awasaidie, muache na tuwe tuna uchaji mzuri, ili Mungu afanyike kutuona sisi ni vema.
Kama alivyomuona Yusufu na kina Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Ushiriki wetu katika kazi binafsi, kanisa, utoaji sadaka na semina. Pia hilo ni jukumu letu. Nje na mambo ya rohoni, lazima tusisitizwe juu ya kufanya kazi kwa bidii. Kama ni kijana anasoma, asome kwa bidii. Kama anafanya kazi ya biashara, afanye kwa bidii. Afanye kutazama faida na hasara, ili awe kama yule ambaye tumemsoma katika mtunza shairi, mtunza mithali, anasema mtu mwenye bidii huelekea utajiri. Matokeo ya kijana mwenye bidii ni nini? Matokeo yake ni kuonyesha uthamani wa kijana kwa ajili ya uhai wa kwako na kanisa. Kwa kile ambacho Mungu anakisema kila wakati katika Biblia kukidhihirisha. Ukikuwa mtu wa bidii, ukiwa mtu anayefanya kazi kwa bidii, anayemtukuza Mungu, lazima udhihirishe kile ambacho Mungu amekupa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Au thamani ambayo Mungu ameachilia ndani yako kuleta uhai kwako na hata kwa watu wanaokuzunguka kwa ajili ya taifa la leo na la kesho. Jambo jingine, inasaidia mtu mwenye bidii au kijana mwenye bidii, inasaidia kuleta matokeo na kustawi kwake kijana kwa hali ya kiroho na kwa hali ya kiuchumi. Vijana wa Kingereka, tukifanya kazi kwa bidii, tukipata neema ya kuwa na kujazwa rohoni na kuchajiwa na Mungu rohoni, kwa maana hivyo vyote vinachajiwa kupitia neno la Mungu na maombi, na pia kufanya kazi kwa bidii ili kuleta uchumi. Uchumi hauji pasipo kufanya kazi na kutoa jasho. Bwana Yesu asifiwe. Na ili kudhihirisha kile ambacho Mungu ametupa nguvu, utumie nguvu zako, tutumie akili zetu na tutumie vipawa ambavyo Mungu ameachilia ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi kusaidia kanisa kuimarika katika mipango yake ya kimungu na kanisa la Mungu kuendelea kujengwa zaidi na zaidi. Tunapohitimisha, tuendelee kutafakari juu ya bidii ya kijana, hasa vijana kwa wazazi na wazee, ili kuleta mafanikio ya kijana binafsi, jamii na hata kanisa. Vijana tunapaswa kufanya bidii ya kimungu, yaani imani zetu zikue kama tulivyoelezana juu ya kufanya wajibu, uchaji wa kimungu, na pia kufanya kazi zilizo halali zinazompendeza Mungu. Sio unabeti unasema ni kazi halali. Kazi halali unatakiwa utoke nyumbani, ufanye kazi, utoe jasho, utumie zile nguvu zako, utumie akili zako, utumie na kipawa chako ambacho Mungu amekupa. Kama ni kuimba, imba kama Mungu anakuja kesho, ili wewe ufanyike kuwa sadaka iliyo njema machoni pa Bwana. Na pia wazazi mnatakiwa msapoti watoto, msapoti vijana. Jaribuni kuwa karibu nao, waleteni karibu, msiwagombeze sana. Pale anapokosea muonye, pale anapopatia mpe hongera, mfurahishe, ili naye aone uthamani wake ndani ya familia. Na muwe na malezi bora kwa ajili ya vijana tokea wakiwa watoto na mpaka watakapokuwa wazima, watu wazima, wasiliache neno la Mungu, waendelee kufanya kazi kwa bidii ili tuendelee kumpa Mungu utukufu na jina lake Mungu litukuzwe. Amen.